This is Sponsor Podcast.
Nilikuwa nafuatilia interview nyingi ambazo zinafanyika za mashabiki. Wengi wameonyesha kupenda kile ambacho Mbosso amekifanya kwenye tamasha la Simba Day. Yaani Dar es Salaam ilichafuka, Dar es Salaam ilishtuka. Amefanya vizuri sana sana. Yaani kama shabiki wa muziki, hakuna shabiki wa muziki ambaye hajapenda. Na kama hujapenda alichokifanya, inawezekana ukawa na matatizo yako mwenyewe binafsi, unajua. Sababu sawa amekopi idea ya kutoka kwenye movie, lakini ameitendea haki. Yaani ni kama surprise kwa wakazi wa Dar es Salaam kile ambacho kinaendelea pale. Hebu niambie yale magari, watu wale wote kupimpi yale magari mpaka yale katika muonekano ule pale ambao unaofanya unaonekana pale, sio kitu kidogo. Shida sio kukopi, shida implementation. Umekopi, umekopi vipi? Umekopi kweli, umeeleweka, ulichokopi ni hiki, unaelewa? Kwa hiyo nafikiri pale Mbosso amefanikiwa sana, amefanikiwa mno mno. Na wanaokuja kufanya matamasha tuliona hiyo kwa Rayvanny. Rayvanny alijaribu kupeleka mpaka boti kwenye matamasha ya Wasafi. Na ni very creative. Sisi tunataka wasanii wa aina hii, wawe creative, wawe wanakuja na vitu tofauti, sio kila siku hivi hivi kwa sidhani kwa miaka hii miwili kama kuna mtu atafanya kitu kama kile au kitu cha tofauti ambacho kitatushtua kama alichokifanya jamaa. Anastahili pongezi za hali ya juu sana. Ni hayo tu kwenye recap. Mbeya, una maoni gani? Niambie hapo chini kwenye sehemu ya comment.
This is Sponsor Podcast.